Sasa mimi vile vile hapa wakati tukimaliza shughuli hapa nilikuwa naomba kidogo nitoe angalizo kuhusu utaratibu.
Ndio, ndio.
Sawa.
Weekend hii nilipokea, unajua uzuri wa sisi tunapokea vitu malalamiko mengi, mtu au anaomba umsaidie kumfikishia ujumbe kwa kiongozi fulani. Nadhani mnaelewa kutokana na nafasi yetu kama waandishi na wanahabari.
Ndio.
Watu wengi wanaamini labda sisi tunafahamiana na viongozi, kwa hiyo wanaomba msaada. Kuna mtu mmoja mimi tangia Ijumaa amekuwa akiomba msaada wangu sana, lakini mimi nikiri nimeshindwa namna ya kumsaidia.
Ndio. Umeshindwa.
Nimeshindwa, nikasema ninachoweza kufanya niliweke hapa jamvini.
Ukasema ulilete hapa jamvini.
Kwa hiyo hapa ni wakabidhi wazee, alafu nyinyi mtashauri tunafanyaje. Hem, naomba mnimulike dadangu. Kusudi hili jambo liende nchi isikie. Kuna mtu alikuwa anahitaji kupanga mpango nyumba, na yule mwenye ile nyumba wakakubaliana tarehe mwezi wa kwanza, nafikiri ni tarehe ngapi, mkataba ninao, lakini kuna mwezi wa kwanza aingie kwa makubaliano ya kodi ya mwaka
Mzima.
ambayo ni milioni 19. Kwa hiyo mkataba ukaandaliwa vizuri, mkataba wa ukweli kabisa, nao nakala hapa, na malipo yakafanyika. Siku aliyopanga yule bwana kwenda kuhamia pale, akakuta ile nyumba tayari kuna mtu mwingine na ameshapangishwa.
Bwana.
Mwezi wa kwanza, mwezi uliopita tu, maana mwezi wa pili ndio kwanza tumeuanza, wa tatu kumradhi. Basi katika mabishano yule bwana akaona hakuna namna, ni kutafuta haki, kwa akaenda kushtaki polisi. Kesi iko Oysterbay. Kufika polisi, kweli polisi wakasikiliza, yule bwana akatafutwa, akaitwa, akakiri kweli ametapeli
Akakiri.
na akakubali atazilipa zile pesa kwa utaratibu mwa waliokubaliana.
Kakubali kabisa.
Ikawa hivyo. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kuenda kuchukua malipo ya awali, yule bwana kama ilivyokubaliana, yule bwana akaenda kuchukua malipo yale. Ilikuwa kulipana katika muda mfupi sana. Yule bwana akakuta kwanza ametoa, akasema bwana ni kweli nimekwama na nini na nini, basi kwanza chukua milioni ngapi? 9. Ya milioni 7.
Wakati makubaliano ilikuwa
Ukakubaliana tofauti na hapo.
okay.
Na yeye alichukua nusu nusu.
Wakati alipo kalipo yote keshi, usirudishe nyuma sana.
Mimi ya mambo ndo sitaki.
Kalipo yote keshi na mkataba umeenda 19M imeisha yote kamili. Basi sasa jambo liko, kumbuka hili jambo sasa liko polisi.
Akapewa 7.
Sasa polisi wanalisimamia. Ehe, mmekubaliana. Unajua mambo ya polisi yale. Leta bana siku fulani, leta. Jamaa kufika pale haijatimia. Mimi nimekuja na hii hapa tu. 7. Itawaje bana, sawa, okay. Siku gani umelipa? Siku fulani. Namalizia kabisa yote iliyobakia 12. Tangia ile siku walikubaliana, wamalizia ile 12 mpaka tunavizungumza leo, dana dana zimekuwa zikiendelea. Na bahati mbaya sasa anaitwa ndo mpelelezi wa hiyo kesi na wengineo wanaonekana tayari washa. Tayari unajua unapoweza kudhulumiwa unaweza kuhisi kabisa kwamba tayari hawa
Kwamba kuna something,
Kwamba kuna namna hapa.
wameshahama hii kesi. Sasa mimi hoja yangu iko hivi. Kumekuwa na kesi za namna hiyo nyingi sana. Pengine hii kesi hii sio kama ina ukubwa kihivyo.
Ndio, ndio.
Zimekuwa za namna hiyo nyingi na nyingine zinahusisha hata fedha nyingi kuliko hata ile iliyohitaji hapa.
Ndio.
Na mali nyingi na mambo mengine mengi.
Ndio.
Na zimekuwa zikiamuliwa polisi. Lakini mimi nadiriki kutamka hapa. Ngoja zembwe nimalize kwamba 99% ya kesi hizi huwa zinaishia vibaya.
Nilikuwa nataka kuongezea ili umalizie vizuri, uifunge. Kuna ya.
Naomba nimalize hapa nikuachie.
Nitaka uifunge wewe.
Uzoefu, no, utaichukua na wewe weke goti neno sababu haya mambo yapo. Polisi kugeuka mahakama, alafu baadaye michezo inageuka. Nimeshuhudia mengi kweli. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao sintokubali hata kama nimedhulumiwa kesi yangu imalizikie polisi. Niko radhi ili jambo liende mbele.
Wewe.
Hata miaka na miaka.
Hata kama ni jinai ihame isiwe madai. Kwa sababu hata kama ikipatikana jinai yule mtu akafungwa au akapewa adhabu ya kisheria, mimi nitaridhika.
Lakini iende mahakamani.
Lakini ile ikafanyika, sababu najua hapa sintopata haki.
Kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Polisi.
Ni kesi halali. Na polisi wanaweza wakaenda nayo mbali kabisa. Na ushahidi na bwana kimsingi na kukiri ameshakiri. Sababu kitendo cha kukubali kulipa wewe ushakiri.
Ndio.
Wewe mimi kukupeleka mahakamani dakika wewe nitapeli.
Ni tapeli tu.
Yaani mimi kwenda kutengeneza kesi mahakamani ni jambo la wiki mbili tu. Yaani unafungwa au unachukuliwa adhabu kutokana na. Lakini kwa nini hivi vitu vinaendelea kufanyika kwenye vituo vya polisi? Na nakumbuka ukishachukua ile ya awamu ya kwanza bwana Mzembwela, umeshaichanganya.
Umeichanganya. Umeichanganya.
Umekwisha. Sasa je, hii hali nyinyi mnaionaje? Ni sahihi?
Usahihi au?
Tunaionaje hii tabia ya polisi Kuwaita watu wawili waliodhulumia alafu mmalizane.
Mmalizane. Yaani tapeli anamalizana vipi?
Na ukichunguza kwa makini utagundua watu wa namna hiyo. Sababu yule mtu anayefanya hivyo unajua ni konki.
Yeah. Na anajua ukifika polisi, yeah.
Na anajua inaishia wapi, nitafanya nini. Na polisi wanamjua na wanajua watakula ngapi.
Na ndio maana nataka wamalize polisi.
Mtu anajuana naye. Unajua mtu anayethubutu kufanya ukodishaji wa namna hiyo, mtu anakuuzia bidhaa anauza bidhaa zaidi ya mara moja au anapangisha zaidi ya mara moja. Muogope sana huyo mtu. Huyo ni konki. Anajua njia zote.
Za kupita.
Yeye anajua utaenda Mabatini utakwama. Utaenda Oysterbay utakwama. Sababu yeye rekodi zake ziko pale. Na anajuana na wote. Na anajua namna ya kuwatuliza.
Yaani wewe sio wa kwanza.
Yaani ni kama mfumo. Bwana Zembwela anasemaje? Nikuachie mpira huu.
Umenikumbusha, ndo nilikuwa nataka uifunge pale. Sema umenirudishia pasi. Hivi ninavyokuambia pia kuna lawama kama hiyo Mwananyamala hapo. Nyumba imevunjwa kabisa, watu wanalala nje. Leo siku ya 4.
Bwana.
Bibi mtu mzima alichukua hati yake akaenda kukopa milioni 12 auze mkaa. Pale alipoenda kukopa pale, hela ile ikawa haitoshi ile ya kulipisha, ya kurudisha. Kwa hiyo ikabidi aende akauze kanyumba kake kingine huko Mwananyamala bondeni ili akalipe. Kwa hiyo kampelekea yule bwana ule mpunga. Lakini hati ile bwana mwenye hati kasafiri alotugaia mzigo ili tukukopeshe. Mpaka hivi tunavyoongea nyumba ile haipo.
Hivi tunavyoongea.
Hivi tunavyoongea.
Nyumba.
Kwa hiyo yani haya mambo ambayo bwana Ando anayazungumza ya kona kona na dhuluma, watu kuonewa na vitu vya mfano, yani yako mengi kweli kweli. Ukisema hapa utoe nafasi kwamba jamani
Bana jamani tukusanyike sehemu watu
taifa hili, yani wewe kama kuna mechi haina viingilio, sawa, na unataka mashabiki wengi, anza na hizo mada hizo kwamba jamani tukutaneni taifa, wale wote waliotapeliwa, waliodhulumiwa, ambao kesi zao zimeishia polisi na sio mahakamani, tukutane hapa, na baada ya kuzungumza matatizo yenu kutakuwa na mechi hapa ya chini ya miaka 18 ya Serengeti Boys.
Ndio.
Uwanja unatapika ule, mageti yatavunjwa. Hawajaja kwa ajili ya mechi.
Wanakuja kwa ajili ya
Dhuluma.
Dhuluma mbele ya kituo cha polisi.
huruma yako.
Ni dhuluma.
Maana umedhulumiwa mtaani, umeenda kushtaki polisi upate haki yako, polisi wanageuka mahakama, alafu unadhulumiwa tena na mahakama ndogo ya polisi.
Sijui unaelewa vizuri.
Na hapo sasa mifuko lazima itoboke.
Yaani mahakama ndogo ya polisi inakumaliza tena.
Kwa sababu gani? Huyu mtu angeenda mahakamani, kuna uwezekano mkubwa sana angepata hukumu mbili, alipe na aende jela miezi 6.
Na alipe mali. Maana mahakama inaweza kusema alipe.
Ndio.
Ulipe.
Tena na fidia.
Unalipa. Na fidia juu.
Unalipa na utaenda jela kwa muda kadhaa. Wakienda hawa mara tatu mara nne, akapata ukurutu alala na miwasho, akarudi na midevu chekwa kama wenzie, hawezi kutapeli tena. Lakini anajua bwana, kesi yangu na nani? Chumvi bwana, barida. Sawa, nakuja mwanangu. Mtu anaenda polisi kidali mbele na kakudhulumu wa milioni 20.
Bwana.
Ndio.
Ana pressure.
Na ndio kesi ilivyo. Kidali mbele.
Kidali mbele.
Hiyo kesi leo hapa hiyo. Sasa huyu aliyedhulumiwa mwenyewe kapanic. Jinsi anavyoona mahusiano ya polisi na huyo bwana na mdeni.
Na mdeni.
Yaani wako peace kuliko yaani yeye
Yaani wewe unayedai ndio unatangulia.
Wana kama wana.
mdai ndio akifika polisi anagwaya.
Unamsubiri mdeni.
Yaani
Wakati
Unamsubiri mdeni.
wale ni wako vizuri.
mdeni akifika
Yaani wewe unaona mahusiano yao mbona kama wanajuana hawa?
sasa
Yaani polisi wanakutuliza wewe, mara wanakuchenjia. Bwana mbona haraka wewe? Kwani wewe ni maisha magumu? Wewe ushapata saba hiyo, tulia bwana.
Wewe bana wewe bana.
Ndio.
wanakugeuzia kibao sasa.
He.
Kurasa za magazeti.